Lakini kiuhalisia jini ni pepo chafu, ni mashetani yaliyotupwa kutoka mbinguni. Ndipo ambapo nilipokuwa nikiendelea na uchawi, ndipo nilipokuwa nikiendelea na uganga wa kichawi.
Okay.
Kwa hiyo nilijua majini ni matakatifu, kama ambavyo leo Muislamu wa kawaida anajua majini ni nini, ni matakatifu. Na ubani hutumika katika sehemu nyingi mno, nyingi tu. Yeah.
Sehemu zipi zingine?
Mtu anaweza akawa na nuksi, inabidi achome nini? Ubani. Kuna mwingine anatengeneza nyota, anatumia ubani, lakini kwa njia ya majini. Kumbuka shetani hujifanya kwamba ni mumiliki wa vitu. Kama unakumbuka na msomi wa maandiko, shetani alimjaribu hata Yesu akamwambia, niangukie unipigie magoti, nikupe miliki yote ya dunia na mali zake. Kwa hiyo ni shetani anamjaribu kumwambia mwenye mamlaka, mwenye navyo vyote. Hata yeye aliumbwa na yeye. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo hata katika majini yenyewe hutumika kutafuta kuwapatia watu utajiri kwa njia ya maubani hayo.
Okay.
Yeah. Lakini utajiri wa kishirikina.
Sawa.
Yeah.
Muislamu pia najua upo hapo. Una maki tunatazama watu wote wanaangalia kwa ajili ya kujifunza, kufahamu mambo mengi, kumjua Mungu kupitia vipindi hivi ambavyo tunavifanya.
Yeah.
Watu wa imani zote wanafuatilia na kunani pia. Sasa wewe kwa mfano Muislamu kama unafahamu zaidi, hem tuambie hapo kwenye comment kuna mahusiano gani kati ya ubani na dua? Yaani kwa nini mara nyingi dua inapotaka kusomwa kuwa kuna ubani umewashwa? Umeelewa? Kuna mahusiano gani hapo? Hem tufahamishe hapo tuweze kujua, kwa sababu dua mara nyingi kwa Waislamu pengine unayozungumza watu hayajui, lakini wako watu wema ambao wanafanya tu mambo mazuri, ni safi kabisa, japo wako wale pia
Ndio. hata hao wanayajua. Kuna mwingine atapinga kwa kutaka kupinga, kupotosha. Lakini kuna yule ambaye hata kama atapotosha, lakini ndani ya moyo yake inamchoma, maana anajua ukweli halisi.
Tumzungumzie asiyejua.
Yeah.
Sawa. Dua mara nyingi huwa ni kwa ajili ya, kwa wewe usiyejua, nafikiri wanafanyaga hivyo kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sawa, ili mambo yako kama una tatizo, umerogwa, uchawi, kazi nini, yani kwa ajili tu ya kumnani Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa kwa nini kuwepo kuna ubani mara nyingi? Umeelewa?
Ndio.
Tufahamishe hiyo pia kama unafahamu tuweze kuelewa, kwa sababu kuna watu pia wanatutazama hapa na masomo haya tunayapata katika njia nyingi, kwenye kuongea hapa, lakini kwenye comment pia huwa tunapitia, japo unaweza usione mtu kama amejibu, lakini huwa tunapitia, na kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, tunakutana na watu tofauti, kwa hiyo tunafahamu ulimwengu. Unajua sisi tumetoka kwenye familia za aina fulani, vitu hivi hatuvijui mpaka tunapokutana na watu. Na watu mimi nathubutu kusema uhakika zaidi ni wale ambao wamekutana na matukio hivi face to face kuliko mtu ambaye yani sisemi kwa ubaya, lakini akija shehe hapa, akija na mchungaji hapa, akikuhubiria neno la Mungu, atakuhubiria kutoka kwenye vitabu, lakini kuna mtu ameenda extra, ameenda mbali zaidi, ambaye alikuwa fluent akifanya kazi na shetani kule. Umeelewa? Huyu mchungaji na shehe atakuja hapa atakuhubiria kuhusiana na shetani. Shetani ni mbaya, anafanya hivi, anafanya hivi, lakini kuna wapo waliofanya kazi na shetani. Sasa hao ndo wanajua mengi zaidi kuliko hata ya huyu, kwa sababu kuna mambo mengine, matokeo mengine yanafanyika ni kuna vitabu hata unakuta bado hayapo, kwa sababu mambo vitabu vilikuwepo kabla,
Hata kama yapo, lakini kwa ufupi.
Kwa ufupi.
Yeah.
Lakini shetani kama sasa hivi mpaka sasa hivi anaendelea kufanya matukio, maana yake kuna mambo mapya ambayo pengine unaweza usiyakute huko, na mambo yake ni mabaya.
Ndio.
Kwa watu wazuri wa kukwambia kuhusiana na ubaya wa shetani na kina Hawa, kwa sababu walikuwa wapo huko wakifanya nao kazi. Kwa hiyo wakiongea, tega sikio kwa makini, sikiliza vizuri, na ukisikiliza usiishie kuburudika, kwa sababu kuna watu wanapenda tu stori za kutisha. Wako watu wa hivyo.
Ni kweli.
Lakini sisi usizichukulie hivyo, chukulia katika namna ya zikuelimisha na uchukue hatua kubwa, kwa sababu Tunakaribia kufika mwisho, na huwezi jua, pengine leo unatutazama hapa, lakini kesho we mwenyewe hapo unaweza usifike. Kifo ni siri na anayejua ni Mungu peke yake, wala hakuna ambaye anajua. Kwa hiyo ni muhimu kujiandaa kwa ajili ya kesho yako, na sehemu ya kujiandaa pia ni pamoja na hivi ambavyo unaviona hapa. Unasikia kitu na unakichukulia hatua, kwa sababu vitu hivi ni vizuri, kwa sababu mwisho wa siku vinakupa uoga wa shetani na vinakupa uzuri wa Mungu pia. Kwa hiyo ni vichukulia katika namna hiyo sasa vya kukaribia kwa Mungu, vitakuwa na faida kwako kubwa zaidi. Nafikiri pia hata tunafanya hivi, pengine sisi tunaweza tukaona kwa ujanja wetu, akili zetu, labda mimi niliwaza habari nifanye vipindi fulani hivi, lakini kumbe hamna.
Hapana.
Nyuma kuna msukumo wa Mungu. Mungu akiwa na plan kitu, huwezi kuviona, huwezi kukiona kwa macho ya kawaida, utajikuta unafanya japo unaona maarifa fulani unayapata, lakini kumbe sio wewe, ni mipango. Kwa hata hiki ambacho tunakifanya hapa sio kwa nguvu zetu, sio kwa ujanja wetu, sio kwa kitu chetu chochote, bali ni kwa huyu ambaye anaturuhusu tukae hapa tujifunze, kutupa pumzi, tusikilize, tusiojua tujue, ambao tulikuwa hatujui sasa tujue. Mimi pamoja na wewe. Tuendelee.
Asante. Baada ya Ratzinger kuwa sasa ameingia madarakani, naye nilifanya naye kazi.
Okay.
Fanya naye kazi, nikaendelea sasa.
Huyo alikuwa papa huyo pia.
Kumbuka ndio
Wangapi?
Benedict wa 16.
16.
Yeah.
Okay.
Yes.
Aha.
Kumbuka sasa hapo naishi maisha ya nyumbani, na wakati huo sasa nilishamaliza kozi zangu zote. Nilipotulia nikaoa wake 33.
33.
Ndio.
Mbona wengi sana?
Ndio. Kumbuka vitu nilivyokuwa navyo sasa ni vingi. Akili niliyokuwa nayo sasa ni nyingi. Mawazo na mambo yangu yalikuwa makubwa. Kwamba kwanza ile hilizi iliyokuwa nimewekewa kwenye ubavu iliniwezesha kutembea na wanawake 50 kwa siku.
Kwa siku moja. Okay.
Sasa kwa nini nisiwe na wake 33?
Sawa sawa. Uwezo
Uwezo tu wa nguvu za kuzaliwa ulikuwa mkubwa kwanza kabla hata ya kuwekewa zile hilizi.
Okay.
Lakini vile vile kuna hilizi nilizomeza, nilimeza hilizi 5
5.
ya ubavuni ya 6.
Okay.
Kwa nilikuwa mtu wa ajabu. Nilikuwa na uwezo wa kuishi nyumbani ninaonekana hata kama sipo. Na kile kinachoendelea nyumbani ninakifahamu.
Yeah. Okay.
Taarifa zote ninazo, maana majini yako pale yananiletea taarifa saa zote na picha halisi na kila jambo linaloendelea pale mimi naliona, nalijua.
Unalijua. Okay.
Lakini pia kijijini kama kuna jambo linafanyika na linahitaji mwenye mji, ninaonekana huko kijijini na hiyo kazi inafanywa. Ya.
Lakini unakuwa upo.
Sipo kabisa, niko safari. Yes.
Nini kinaleta ni jini sasa linakuwa linaenda pale au ni nini?
Ndio, kwa sura yangu.
Aha.
Kwa hiyo haya yote niliyafanya. Lakini mbaya zaidi ambayo mpaka leo huwa inaniuma ni kula nyama za binadamu.
Yeah. Okay.
Kwa sababu ilikuwa kawaida yetu kila siku lazima ule nyama ya binadamu, unywe damu za binadamu, na ukikuta kitandani kwangu kwenye mchago kule lazima utakuta kuna lita 5 za damu za watu. Ndivyo ilivyokuwa maisha yangu enzi hizo.
Wake zako wanaziona wazioni?
Hawawezi kuona. Japokuwa pia mimi toka tu nikifundishwa na babu, naambiwa hata unapotaka kuoa lazima ukaoe kwa magwiji wale wanaoweza. Ya.
Haukuoa mke tu wa kawaida kawaida?
Kuna baadhi ambao nilioa kawaida, lakini walio wengi nilioa wale wenye wajanja, wale wajanja.
Kama wewe. Yaani wanatoka familia za kishirikina.
Ndio.
Okay.
Lakini hata siku moja nikawa nimeoa mwanamke mmoja ambaye kwa akili yake alijiona ni mbabe kuliko mimi.
Yeah.
Mwamba.
Yeah, mwamba. Na kweli alikuwa anatoka kwenye familia ya wababe. Sasa siku moja kwanza yeye alikuwa anajua tu mimi ni mganga wa kawaida.
Ah, okay.
Yeah.
Aha.
Na familia yao ilikuwa inawadharau waganga wa kawaida.
Yeah.
Siku moja nikiwa nimelala, nimechoka na kazi za nyumbani tu ndogo ndogo. Usiku kaingia na akawa amenizuia kwamba sipaswi kwenda kwa mwanamke mwingine siku hiyo. Ni kwake tu.
Kapiga mkwara.
Amenipiga mkwala. Nikakubali. Kaingia kulala.
Yeah.
Amenipa maji vizuri.
Yeah.
Kaoga vizuri. Kamaliza. Na nilikuwa na deka, nilikuwa wa kuoshwa.
Ah.
Yes.
Unaogeshwa.
Lazima nioshwe, maliza nipake mafuta, maliza nivike nguo.
Na kuvalishwa pia.
Kabisa, kabisa.
Bosi, huna wasiwasi.
Yes. Sina shida. Sasa amemaliza harakati hizo zote, kaingia kulala.
Yeah.
Tukapumzika, kalala tu vizuri. Singizi ukaendelea. Ilipofika mishale ya saa 6:30 kuelekea saa 7, nisikilize vizuri.
Yeah.
Mama aliinuka akakaa. Mke wangu sasa.
Yeah.
Mkono wake aliuingiza uvunguni mwa kitanda. Baada ya kuuchomoa akapunga mkono kwenye kichwa changu. Ninamuona.
Okay.
Kumbuka kuna macho ya kuona yale ya kichawi.
Sawa sawa.
Na hayo macho ya kichawi nayo yana grade. Kuna grade 1, grade 2, grade 3, grade 4.
Uwezo.
Uwezo mkubwa.
Okay.
Sasa waganga walio wengi wako kwenye grade 4.
Grade 4.
Yeah.
Okay.
Na wachawi wengi wenye grade ya fisi wanaotembea na fisi wako grade 3. Akienda sana anaenda grade 2.
Ah, yes.
Na ni wachache sana wenye grade 2 tena.
Okay.
Yeah.
One ni chache.
1 ni za wanaume nao ni wachache.
Okay.
Na sasa mimi nilikuwa na 1.
Ah, mwamba.
Yeah.
Okay.
Basi. Maana nilikuwa na uwezo wa kupotea hata mchana. Na nikiamua kupotea jumla kabisa, hata kama nipo tu napotea kabisa hata wiki nzima sionekani.
Hata hapa tumekaa ghafla tu.
Ila nipo. Yeah.
Okay.
Sasa sikia. Mama alipomaliza kupunga akaona kwamba sasa tayari ameshanimaliza.
Yeah.
Ina maana sasa nimepokea usingizi. Ina maana ilikuwa ni ishara nipokee usingizi wa ajabu.
Ulale bila kujitambua.
Yeah.
Aha.
Kamaliza hivyo akatoka nje, baadaye akarudi, kaleta fisi.
Ndani.
Akamlaza hapo kitandani hapo. Kanigeuza mimi badala ya kuelekea kwenye mchago kichwani huko, akanigeuza kule tunakoweka miguu sasa akanipeleka kichwa huko.
Ah, yeah.
Hapo sasa namwangalia tu nini anachokifanya.
Yeah.
Kamaliza kamleta fisi hapo. Funika na nguo hapo fisi.
Yeah.
Shuka lile lala akamfunika, akatufunika pamoja.
Ukalala na fisi.
Hapo ninaangalia tu ndio.
Fisi amekufa mzima.
Ni mzima kabisa.
Alete vurugu.
Hakuna cha vurugu, si amepigwa madawa na yeye hapo.
Ah.
Na alishafundishwa na yeye mambo hayo. Kwa hiyo hata ukihitaji yale mambo mengine fisi yuko tayari.
Oh.
Sasa kama huna macho
Ah, umeongea kitu bana.
ndivyo ilivyo. Na mtazamaji unanitazama, kuna wazee wengine anaweza ukashangaa ukamuka umeenda sokoni, unatembea tembea ama kijijini, unashangaa unakutana na mwanaume mwenzio, lakini harufu inayonuka ni harufu ya kifisi fisi ama kimunyama mnyama vile, si vingine.
Hey.
Usiku alikuwa anahangaika na yule mnyama kabisa.
Anafanya mnyama I see.
Shetani anatesa watu wa Mungu. Sasa sikiliza.
Yeah.
Mama kaenda. Anajua sasa tayari mambo nimefanyaje?
Unamaliza.
Nimemaliza.
Aha.
Nilichokifanya baada ya kuwa ameenda kama dakika 40 zimepita, najua kwamba tayari sasa hivi amefanyaje? Ameshafika. Lakini pia nilikuwa na dira kwenye kiganja.
Yeah.
Nikiangalia ninamwangalia kama yani kama unavyoona kwenye runinga.
Okay.
Toka alipoondoka mpaka anapokwenda kufika, ameenda sehemu gani, ninamuona.
Unamuona.
Ni Na anachokifanya chote nakiona.
Aha. Aha. Mhm.
Nikamchora.
Yeah.
Mama akawa ameenda.
Mhm.
Ninamchora katika ramani namwangalia.
Okay.
Nimeshafika kwenye mkwaju mkubwa na wenzake wako hapo, kuna majengo lakini mengi tu mazuri.
Yeah.
Ila kwa macho ya kawaida huwezi ukayaona.
Ah, ni miji ndani ya miji.
Ni miji nje ya kijiji ni kando, lakini pia ni mahali ambapo kuna miji mikubwa, mji mkubwa umejengwa wa kichawi.
Yeah. Ah, okay.
Yeah. Kuna barabara hata saa zingine ambazo macho ya kawaida huwezi ukaziona, lakini kuna barabara nyingi ambazo watu wanapita na magari yao usiku, mchana, wanapita hapo yasionekana kwa hali ya kawaida.
Ah. Mm. Mm. Okay.
Yapo.
Aha.
Sasa sikia
Mm.
nilichokifanya, nikanyanyuka sasa.
Yeah.
Baada ya kuwa yeye mama ameshafika uchawini.
Yeah.
Sasa niacha na fisi hapa.
Yeah.
Nikanyanyuka taratibu. Fisi anacheka cheka kana kama kwa nimemtekenya.
Okay.
Anajichekesha chekesha.
Hey. Kipindi hiko humuoni akiwa na picha yake yeye mama, ila ni fisi halisi kwa sababu macho hayo na wewe unayo.
Ni fisi
Okay.
Ila kwa kila alichokuwa amenifanyia mama, ina maana nikitazama ninaiona sura yake.
Okay.
Yaani ilikuwa kwamba ninapoangalia ninaona sura ya mke wangu.
Sura yake. Okay.
Lakini kiuhalisia ni fisi.
Mm. Aha.
Katoka nikaenda kwenye kona, kulikuwa na mkuki.
Yeah.
Kaubeba.
Mhm.
Kamtandika fisi tumboni. Fisi akaruka, ila anaruka ashuke chini, nikamtandika mwingine mkuki.
Yeah.
Pale pale.
Mm.
Alifia hapo. Miguu ya nyuma iko kitandani, miguu ya mbele iko chini.
Yeah. Okay.
Fisi akadedi.
Kafa.
Kafa kabisa.
Mhm.
Sikia.
Yeah.
Kingine nilichokifanya
Aha.
ni kuwafuata huko walikoenda.
Kule mama. Kwanza ulipomchoma huyu, yeye kule anaweza kapata taarifa kwamba kuna nini kimetokea?
Ndio. Hapana.
Ah, hajui. Kuna kuwa
Mpaka mtu atoke hapo ampelekee taarifa.
kwa anakuwa kama hajajiunga, kuna connection fulani haipo.
Hamna. Na mimi nilikuwa nishakata kila kitu.
Ah, okay.
Yeah.
Ehe, ukamfuata.
Kaenda.
Mm.
Sasa nimeenda nimeingia kwa hatua nyingine ambayo wao hawana.
Aha.
Kenda nikafika mpaka kwenye kikao chao.
Mm.
Kenda nikatoa bosi wao kwenye kiti nikakaa.
Okay.
Nikasikiliza mazungumzo, nikasikiliza mazungumzo yao, sikiliza mazungumzo. Baadaye ukafika wakati wa chakula.
Yeah. Mhm.
Sasa kumbuka, si nilikuwa mpenzi wa nyama.
Yeah, yeah. Mm.
Kaenda kwenye sufuria ile kubwa la nyama.
Mm.
Kachukua ile minofu inayonifaa mizuri mizuri.
Yeah.
Nikaweka pembeni.
Mhm.
Mbaya zaidi, ilibidi nikajisaidie mule
Mm. Kwenye sufuria yao.
kwenye sufuria ya nyama.
Aha.
Nikamaliza ile michuzi tena nikatawaza. Kenda nikakaa.
Kwa hiyo ni uchawi juu ya uchawi.
Yeah.
Uchawi, mchawi aliyezidiwa na mchawi. Kwa hiyo na yeye kuna mambo hayaoni, anakuwa kama sisi wengine wa kawaida tunaofanyiwa na wachawi. Ah.
Yeah.
Aha. Ilikuwa nyama ya kawaida lakini mnyama wa kawaida.
Zilikuwa nyama za ng'ombe.
Okay. Aha.
Kala nikamaliza. Sasa kuna nyama kidogo za binadamu ambazo zilikuwa za mabosi wakubwa.
Mm. Wakubwa. Mm.
Kala nikanyang'anya na zenyewe.
Okay. Ukinyang'anya hawaoni.
Sasa ataniona wapi?
Wanajua kichi kitu kimetoka hapa.
Sina mbadilishia.
Ah, unambadilishia. Okay. Mhm.
Sasa nikampa hata jiwe.
Eh.
Kaona kwamba hii nyama leo mbona nimepewa haina mnofu sana, nimepewa, atakasirikia wao wengine au mbona mmenipa ya mfupa tu.
Ah, okay.
Kumbe anahangaika na jiwe.
Aha. Mhm.
Kala nikamaliza.
Mm.
Nikatulia nikasubiri mpaka wamalize mambo yao yote.
Mm.
Lakini kitu cha ajabu uchawini ni kuwafanya watu wengine kuwakalia. Sasa siku hilo niliamua kujifanya Msamaria.
Kuwakalia. Okay.
Niliamua sasa kila wanaowaleta wawakalie na wachukua na warudisha.
Walikuwa wachukua.
Yeah.
Aha.
Warudisha.
Mm. Ah, okay.
Kila napomleta wanashangaa tu wanawakosa.
Mm.
Mpaka wakakasirikiana kwamba kuna mtu mmoja anatuchezea hapa.
Okay. Aha.
Yeah.
Na hiyo waga iko hivyo sana ya kukalia watu.
Wanawajaribu kuwa viti.
Watu ambao hawana Mungu ndio wao wanakaliwa.
Yeah.
Aha.
Basi.
Mm.
Nilirudisha sana watu siku hiyo.
Yeah.
Mpaka wakachoka.
Okay.
Sasa mkutano wao ulipokwenda kuisha, wameshakula, wamepanga mikakati yao, nimeisikia yote.
Mm. Mm.
Maliza.
Mm.
Sasa mwanamke ameshazungumza huko, ameshaombwa, anasema mimi nitamtoa mume wangu.
Mm. Wewe
Niko hapo nasikia.
bingwa. Ehe.
Namsikilizia hapo.
Eh.
Basi makofi yakapigwa.
Ehe. Kufurahia. Kumbe hata walichokula pale kuna vitu vyako. Ehe. Ehe.
Basi kumaliza hivyo,
Mm. Yeah.
sasa wanaanza kuondoka.
Yeah.
Mimi kaondoka.
Mhm.
Sasa wakati huo mimi nilikuwa natumia vitu vingi vya kusafiria.
Yeah.
Upepo ilikuwa usafiri wangu.
Mm.
Kisu ulikuwa usafiri wangu.
Yeah.
Fimbo, kalungu hii kadogo, kijiko, sahani, ungo,
Mm. Mm. Vingi.
vyote vilikuwa usafiri wangu.
Okay. Mhm.
Basi niliondoka, nikamfuatilia nyuma.
Mm.
Alikuwa na wenzake, majirani zake, majirani hapo.
Mm. Yeah.
Walipofika wakasimama kwenye njia panda kidogo hapo, wakaongea maneno mengi.
Mm.
Ya.
Okay.
Baadaye nikawafumbua macho. Ile wanaagana sasa, nikawafumbua macho.
Mhm.
Wakaniona, nikamwambia mama twende nyumbani.
Eh.
Nachelewa.
Aha.
Nimekufuata, naona unachelewa.
Akasemaje?
Akusema kitu, akawa akashangaa shangaa tu hapo basi. Tukaondoka na yeye.
Mm.
Ila wengine ndio walishangaa zaidi.
Imekuwaje? Mhm.
Tukaenda mpaka nyumbani.
Yeah.
Tunafika nyumbani.
Yeah.
Nikamwambia sasa ingia ukatengeneze hapo kitandani hapo, mimi nataka kulala. Sasa kuna vitu vyako hapo.
Eh. Mhm.
Nikabaki nje sasa hapo kwenye moto, naota moto kidogo.
Okay.
Sasa mama alipoingia kwenda kukutana na fisi amekufa hapo, katekewa.
Mm. Mhm. Mhm.
Alirudi mlangoni hapo akachuchumaa.
Mm.
Nikamwambia sasa nini?
Yeah.
Nenda katengeneze.
Yeah.
Hasemi kitu. Nikamwambia haya ni mambo ya kawaida.
Mm.
Tafuta vitu vingine hapo, tafuta magunia hapo, weka hapo, tandika nguo tulale.
Yeah.
Kutakucha mambo mengine yatafanyika.
Utaendelea. Aha.
Nimesema mimi, hiyo ni ajali tu ya kawaida.
Mm.
Basi ibidi aingie kuchukua mifuko mifuko hapo ya magunia magunia akaweka hapo.
Mm.
Tukasema najua kijijini tena.
Yeah.
Kalala hapo chini.
Mm.
Lakini sasa ukimya umezidi.
Alionyesha uoga.
Uoga.
Okay.
Kalala. Kesho yake asubuhi nikamwambia toa huyu mdudu huyu, kamtupe huko.
Akiwa bado haonekani, mnamuona nyinyi.
Si tunamuona sasa, nani atamuona?
Okay. Mhm.
Toa, tupa huko kwenye machaka huko.
Yeah.
Watu wakamuona huko sasa baadaye.
Baadaye. Eh.
Oh. Mama alichomoka mbio siku hiyo
Akaenda akaenda
kwao. Kakatalia huko.
akurudi.
Akorudi.
Aliogopa. Eh.
Lakini sasa kwa sababu kipindi hicho nilikuwa peleka peleka.
Yeah. Yeah.
Akiwa kwao huko huko nikachukua nikapeleka.
Ah. Kuzimu kule.
Peleka kafara.
Kafara kule. Watu ambao walikuwa wanawapeleka na wenyewe walikuwa wanaenda wanakufa au wanaenda kufariki.
Wanaliwa.
Wanaliwa. Hakuna time moja alimpeleka akaba akafika kufanya kazi.
Hapana.
Wengi walikuwa wanaliwa. Wakiliwa wale, roho zao ndo zinakuwa ziko wapi?
Hizo kiuhalisia zimepotea. Maana aliye na Mungu hawezi kupelekwa kule.
Hawezi kupelekwa. Ah.
Wala hawezi kuliwa.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Ehe.
Hata kama ataenda kwa bahati mbaya, Lakini hawezi kuliwa.
Mm. Hawezi kuliwa.
Ukitaka kugundua kwamba nyama ya mcha Mungu ni chungu, maana wachawi wanakula nyama za binadamu. Na mara nyingi hata tu wakizika tu mtu wa kawaida wanaenda wanachukua, wanafukua kabisa, wanachukua wanaenda wanakula.
Wanakula.
Yeah. Lakini kwenye kaburi la mtu wa Mungu ambaye amekamilika, hata ile maiti yake hailiki.
Hailiki.
Huo ni uhakika usiopingika.
Kwamba mwili tu wake ule, japo roho haipo.
Yaani mwili umeshakufa. Yeah.
Hasogei.
Hasogei. Hasogei mchawi, hasogei jini.
Kwa hiyo kuna faida
Ndio.
nyingi kwa wale ambao wamekufa katika Mungu.
Huo ni uhakika 100%.
Na ni rahisi kufa katika Mungu, wala sio kazi.
Ukiyatoa maisha yako.
Ehe.
Kwa hiyo huyo mama huyo biashara ikaishia hapo. Hao wengine sasa wakakunja mikono, wakawa waoga kusubutu.
Waoga. Okay.
Na hawa majirani walioniona wakaenda wakawatangazia kwamba hey, yule jamaa kumbe tulikuwa tunaongelea kummaliza, alikuwepo anatusikiliza.
Ah. Akawapa taarifa.
Akawapa taarifa.
Ehe. Shinyanga hiyo.
Yeah.
Ehe. Vilikuwa inaonekana vikundi vyao ni vidogo vidogo.
Wachawi wana vikundi vidogo lakini wana mkondo mrefu. Ukiwachokoza wa hapa wanaweza wakaja mpaka kutoka Shinyanga. Wanaweza wakutoka kuja mpaka kutoka Mbeya.
Wakaungana.
Wana umoja hao.
Ah.
Sema grade niliyokuwa nimefikia ni ndefu.
Ni kubwa. Okay.
Grade niliyokuwa nimefikia mimi ni ndefu.
Yeah.
Na jamii pia niliyokuwa nayo ni hali ya juu.
Okay.
Maana grade ambayo nilikuwa nimeifikia mimi ni maana ni kumchukiza Lucifer ndipo kifo changu.
Yeah. Ah, ukimchukiza tu yeye.
Basi.
Yeah.
Lakini binadamu wa kawaida ilikuwa haiwezekani kunimaliza.
Ah.
Ila mimi kumuondoa mtu madarakani, hata angekuwa rais, angekuwa nani, ilikuwa ni jambo la kawaida tu. Masaa natoka.
Anatoka. Kuna namna ambavyo ushawahi kufanya za kuondoa watu madarakani?
Ndio. Ndio.
Utatuambia hapa huko mbele.
Mahakimu wengi tu.
Yeah. Okay.
Maskari polisi ndio usiseme. Wengi. Wengi.
Wengi sana.
Watendaji hawa ndio usiseme.
Kwa hiyo basi kuna umuhimu wa kila mmoja hapo alipo katika position ambayo yupo kuwa na Mungu. Tena makazini vita ndo vingi zaidi. Ila bahati mbaya wengi unakuta wanaenda na wenyewe kwa waganga. Umeelewa? Bahati mbaya wengi wanaenda kwa waganga.
Sasa hapo tena wanaenda kwa grade hizo hizo ndogo ndogo.
Umeelewa? Sasa ukienda kwa mganga, akija mganga mwingine ambaye ana nguvu zaidi ambayo ulienda wewe, anakutoa, unatoka. Lakini ukiwa kwa Mungu umesimama 100%, hakuna ambacho kinayumba kwako.
Kabisa.
Kazi utaendelea kufanya vizuri, kila kitu kwako kitakwenda sawa, wewe pamoja na familia yako pia. Kwa hiyo kwa Mungu waga hakuna hasara.
Kwa Mungu hakuna hasara hata ndogo.
Aha.
Kwa hiyo niliendelea sasa na taratibu zangu na hawa wake
30.
na watatu sasa, umoja nimeshamtoa. Nilizaa watoto,
Yeah.
lakini kumbuka nao nilipeleka 32 watoto.
Watoto 32. Okay.
Ni baraka bara.
Ni balaa kubwa.
Kwa hiyo niliendelea katika taratibu hizo, lakini ikafika sehemu hata jamii kijijini
Yeah.
ikaniogopa.
Walikujua?
Maaskari wenyewe kijijini kwangu walikuwa hawang'ai kuja kumkamata mtu mpaka ridhaa yangu.
Kukamata wewe, kumkamata mtu.
Mtu kijijini.
Kuna nyumba unayoishi au kijiji kama hiki?
Kijijini. Kijijini.
Wewe mwana ulikuwa unalinda kijiji au inakuwaje? Na kijiji ulikuwa umekiweka kuna himaya yako ya ulinzi